Our most heavenly Father, we come before you again in this pool because of one have already repented, because of one you say you want to be baptized. And God, because you are the one know the heart of the people. You know how you have convinced her in her heart that he wants now to be baptized, and how she recognized herself he is a sinner and he wants to be forgiven. Father, now we pray because you are the one preaching, you are the one calling. You say, no, no man can come to me and unless my Father draw him. It is not how we preach, it is how God you have done in her heart. And she see that she's not right, she's a sinner, and she want to come to you. The way she come, Lord, you are the one to forgive her sin. She has already confessed with her mouth, and you say, who confess from the mouth and believe from the heart, he shall be saved. Father, we know that you are calling and we know that you are saving. Father, as you have spoken to her, continue to speak to her until, Lord, you take her in that church of the living God. And then she crossed Jordan. Commit everything on your hand, even when she enter in this water, with the one who will baptize she in the name of Jesus Christ. Let the angel of heaven surround it here as we surrounded to be a witness. As the Bible says, angels of heaven, they are rejoicing when they see one sinner repent and come to the Lord. Commit everything on your hand. In the name of Jesus Christ, name we pray. I want to read the Bible here in the book of Matthew chapter 3, paragraph 1 and 2 and 11. In those days come John the Baptist preaching in the wilderness of Judea and saying, "Repent ye, for the kingdom of heaven is at hand." 11. I indeed baptize you with water unto repentance, but he that cometh after me is mightier than I, whose shoes I am not worthy to bear. He shall baptize you with the Holy Ghost and fire. So the maana ya ubatizo ni kutubu, ujute ya kwamba ujue wewe ni mwenye dhambi na uone haustahili. Kwa hivyo unapoenda pale, unaenda kwa sababu unatubu dhambi zako na unabatizwa katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na ubatizo wa maji si mwisho, na ubatizo wa maji hauokoi. Kile kinaokoa ni Bwana na ni kukujaza na Roho Mtakatifu. Hivyo dada, unapotoka sasa katika hii kidibwi, ujue kuna mwingine atakubatiza na Roho Mtakatifu. Sisi tunafanya kazi ya nje, lakini kazi ya ndani ni Bwana anayefanya. Aliyenenea moyo wako na ukaona unastahili kuamini Yesu kuwa mwokozi wako na ukashawishika unastahili kuamini na kubatizwa, kutoka hapo huyo aliyekunenea umusihi naye akubatize na Roho Mtakatifu. Ndio Yohana alisema, mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini yule ajaye nyuma yangu ni mkuu kuniliko, atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto. Kwa hivyo si tukubatizapo na maji tunafanya kama Yohana, Kufanya kazi ya nje, lakini anayefanya kazi ya ndani ni Mungu mwenyewe. Na yeye tu ndiye anakubatiza na Roho Mtakatifu na anakubatiza na yeye mwenyewe. Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe, ni Mungu, na Roho Mtakatifu ni uzima wa milele.
Amen.
Na ndio hiyo unastahili. Na tunaenda kwa maji.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana.
Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya huyu dada ambaye ameamua kuchukua njia yako na kuifuata. Tunamwombea neema yako Bwana ikawa juu yake. Sasa sisi Mungu tunataka kufanya kulingana na neno lako ambavyo limesema ya kwamba Mungu wetu atakayetubu tumbatize kwa jina lako Mungu wetu Yesu Kristo Bwana wetu, nawe utamjaza na Roho wako. Na Bwana, sasa tunaenda kufanya hivyo na tunaenda kufanya hivyo katika jina lako Yesu Kristo. Dada Recho, piga magoti. Piga magoti. Dada Recho, kwa kuwa umezitubu dhambi zako, ninafanya kulingana na neno la Bwana, ambaye ametubu abatizwe katika jina la Yesu Kristo.
Nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
Kuna mwingine? Ingia. Nenda ndani.
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
Duncan Macharia, ndugu Duncan Macharia, hebu tuombeni. Bwana wetu, tunakuomba kwa ajili ya ndugu huyu ambaye ameamua kuchukua njia yako na kuifuata. Mungu, tunamwombea neema yako Bwana wetu ikawa juu yake, ili tunapombatiza kwa jina lako Yesu Kristo kwa maji, na wewe Mungu ukamjaza na Roho wako. Ndugu Duncan, kwa kuwa umeamua kumfuata Mungu na kutubu dhambi zako na kubatiza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na Bwana atakupea Roho Mtakatifu.
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa kwa msifu Bwana, kwa hiyo nimepata
Tutaomba tuweze kumaliza. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa wakati huu, kwa sababu Bwana wetu umekuwa nasi.
Amen. Yes.
Tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo Bwana ndilo limefanya tuwe hapa, hata ndilo Mungu tunalitimiza kulingana na mpango wako.
Amen. Amen. Amen.
Tunajua ya kwamba Mungu ulitukusudia, na ndio tunafurahia unapotufanya tukusanyike hivi, ili Mungu uweze kutulisha na mkate wa uzima.
Amen.
Tunajua ulituitia wokovu Mungu wetu, na tunafurahia kwa wale ambao wanaendelea kusikia injili hii ya kweli na Bwana wetu anaiamini.
Yes.
Pia tunataka kuomba kwa ajili ya wale ambao wamekwisha sikia neno lako, kama wale walisikia wakauliza watafanya nini Mungu wetu, na wakaonyeshwa la kufanya na watumishi wako. Nasi Bwana tumefanya hivyo, tunawaombea neema yako Mungu wetu ya ujazo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu hiyo ndiyo kuokoka. Wakumbuke Bwana wetu na uwajalie ili wakafurahia kuamua kwao. Basi Mungu wetu, mambo yote tumeyakabidhi mikononi mwako, tukiendelea kuomba kwa ajili hata ya ndugu yetu mpendwa, kaendelea kuwa na yeye, ukaendelea kumuongoza katika ghala lako, tukazidi kufaidika na kusaidika Mungu wetu.
Amen.
Basi Bwana, tumejikabidhi mikononi mwako mambo yote, na tunaomba tukiamini Bwana umesikia maombi yetu, ni katika jina lako takatifu Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amina.